Ambako wapita njia katika barabara ambayo inayopanuliwa ya Outer Ring hapa jijini Nairobi wanahofia usalama wao baada ya idadi kubwa ya vifo vya wapita njia kushuhudiwa, kama alivyopata mwanahabari mwenzangu Willy Lusige na taarifa zaidi.
Serikali imewekeza katika upanuaji wa barabara katika jiji la Nairobi kupunguza misongamano ya magari. Baadhi ya barabara hizo zimegeuka chanzo cha kuongezeka kwa idadi za ajali zinazohusisha wapita njia. Barabara hatari zaidi kwa sasa ikiwa ile ya Outer Ring iliyo katika hatua zake za mwisho za upanuzi. Licha ya kukosa kivukio hata kimoja cha wanaotembea kwa miguu, barabara hiyo inadaiwa kukatisha maisha ya wapita njia wengi.
Hii barabara tumepata vifo mingi sana juu ya kukosa flyover. Pia magari zenye zinaendeshwa kwa hii barabara zinaendeshwa kwa mwendo wa kasi na hii barabara haina bump. So tunaomba serikali hata kama imetutengenezea barabara iangalie wananchi juu wanakufa sana kwa hii barabara.
Margaret Waithera angali na taswira ya nduguye alizikwa majuzi baada ya mwendesha gari kumgonga alipokuwa anavuka.
Like my brother aligongwa hapa akivuka barabara na huyo driver akapotea. So tumekuwa na burial yake like 2 weeks ago. Alikuwa anavuka hivi, ni gari ikakuja hivi on the wrong side, akamgonga, akaangukia hii pavement pale, akakufa tu on spot.
Wanaoathirika zaidi wakiwa na wanafunzi wanaokwenda na kutoka shuleni kila siku.
Mwenzetu aligongwa hapo juzi vile tulikuwa tunatoka kufanya mtihani, sasa alikuwa na cross na gari ilikuwa imetoka huku speed sana. Sasa ile vile alikuwa anapita hivi, gari ikamgonga.
Wajenzi wa barabara hiyo wameezeka vyuma vya kuzuia ajali bila kuacha nafasi za wapita njia, hivyo wakilazimika kuruka vyuma hivyo na kuhatarisha maisha yao zaidi.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba aje watokee hapo nini flyover hapo hivyo, ili tukitoka shule kufanya mtihani, watoto wakicross wakienda nyumbani, at least itakuwa hapo poa. Sasa nini maajali zitapungua hivi kwa barabara.
Hali hii ni tofauti kabisa na barabara kuu nyingine zilizo na vivukio vya wapita njia, ingawa changamoto ikiwa ni baadhi ya wapita njia hao wanaosusia kufuata sheria. Halmashauri ya usalama wa barabarani na usafirishaji NTSA inasema kwamba idadi kubwa ya ajali zinazofanyika zinatokana na wapita njia wanaokiuka sheria ya kutumia vivukio kama vile. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.